Mwakilishi bunge wa Riabai Martin Wachira amefikishwa leo mahakamani. Haya yanajiri baada ya pombe haramu kupatikana nyumbani kwake wakati wa msako dhidi ya pombe haramu. Mashtaka dhidi yake yatasomwa siku ya Ijumaa wiki hii. Huku hayo yakijiri, vita dhidi ya pombe haramu bado vimeshika moto mjini Nakuru. Ndiyo maelfu ya lita za pombe zilizoharamishwa nchini. Inasemekana kwamba pombe hii ilikuwa imefichwa kwenye jumba hili ikisubiri msako kuisha na kisha biashara kuanza upya. Kulingana na maafisa wa polisi, mmiliki wa pombe hii alikuwa ameificha ili kuepuka msako. Aidha, maafisa wa polisi walikuwa na wakati mgumu kuwafukuza vijana wa kurandaranda mitaani waliokuwa wakiiba pombe yenyewe.
This is the kind of the business of death that has been going on. If you look at this carton, they have indicated this is red wine that is supposed to be sold or to be in this carton. Lakini if you look at ndani yake, ndani there is no wine.
Wakati huo huo, lori tatu zilizokuwa na kemikali aina ya ethanol inayotumika kuunda pombe haramu zimegunduliwa hii leo baada ya kuegeshwa hapa kwa zaidi ya wiki moja. Wakazi wa hapa wanasema kwamba walikuwa wakishangaa ni kwa nini wamiliki wa lori hizi hawakujitokeza muda huu wote.
We'll do thorough investigations. We'll be calling the Kenya Bureau of Standards, and also the products will be taken to government chemist to find out whether they are really meant for Kenya.
Tom Wanjala, Citizen Nipashe.